Engo yako ya kuwa na hiyo jina kubwa sana ni either sababu unashiriki mambo mengine mbali na UMC kama Bongo Movies, TV shows, ABCD, EFG, au tu ni wewe you are blessed na ni professional unaifanya ambavyo inatakiwa, ndio maana Gara B is top there.
Nafikiri kwanza nianze na hiyo I got a blessed. Got a what?
Gotta what?
Gara bless.
Ah, kumbe B ni blessed.
Ah, of course bia inakuja kwenye vitu vingi vingi. You see, so nafikiri nianze kwenye baraka hapo, nimebarikiwa kuna moja ama nyingine, kwa sababu nimeingia kwenye game nikakuta kuna watu wanafanya vizuri sana na nilijifunza kutokea kwao, si ndio?
You're right. Sure.
Nikiwa bado tu mtaani naangalia, natafuta zile jinsi gani ya kujipata na kuingia mjini, you see. So nilivyoingia, baada ya kuangalia wengi wale ambao walikuwa wanafanya vizuri, nikajikuta napata touch, yani utofauti.
Tofauti.
Kuna zile touch zangu fulani hivi ambazo nilivyoingia basi nikajikuta watu wanazipokea, kwa sababu hata nilivyoingia ma MC wengi walikuwa wanatumia majina yao.
Safi.
Kwa mfano mimi naitwa Rugarabam, kwa hiyo ningekuwa labda naitwa MC Rugarabam, unajua labda MC fulani, MC Mchome, MC Ruvanda, wengi wanatumia majina yao.
Ah. Eh.
Kwa hiyo ilikuwa kuingia na jina fulani hivi la swaga swaga kwenye industry ilikuwa kama watu hawakuelewi hivi.
Kwa maana huyu akafanya mafiesta tu huyu kwa kweli.
Umeona eh.
Eh.
Kwa hiyo zile swaga fulani hivi na zile vitu vyangu ambavyo niliviweka nafikiri vikanifanya nikapeleka kwenye, nikatoka kabisa kwenye kizazi kile ambacho mpaka sasa hivi nafikiri bado kipo na wengi wanaangalia kabisa wasema huyu mtu wetu. Kwa hiyo nianze na baraka, lakini pia ubunifu ulikuwepo, si ndio? Lakini pia na hiyo professionalism nikaleta uweledi zaidi kwenye industry.
Like when you say professionalism, kuna chuo cha kusomea mambo ya MCing?
No way, hapana, hakuna chuo for the time being, lakini kuna ethics fulani hivi ambazo tunajifunza kuna mitandao na nini lakini pia hata kwenye jamii tu vile ambavyo unatakiwa ufanye kazi kama mfanyabiashara, kwa sababu MC pia ni mfanyabiashara,
Mass communication, eh.
True.
Kabisa.
sio msema chochote, sio tu mropokaji, you see.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa maana hiyo tukaleta uweledi. Ndio maana mimi ukija kuna ofisi, ukija kuna watu ambao unaona kwanza kabla yangu, unajua yani kuna unajua yeah. Kwa hiyo hata mtu anafanya booking, mtu yuko nje ya nchi lakini anafanya booking shughuli ya miezi 5 6 kabla, kwa
Nice.
Nice.
sababu anajua kwamba kuna jamaa yuko proper, you see. Kwa hiyo ndio professionalism inaingia.